Asante mpenzi mtazamaji, njiani mwa simu hapa nampokea Meja WILLY NGOMA, msemaji wa M23. Meja WILLY NGOMA, habari za kwako na karibu hapa Yambalietu TV.
Salama kabisa, asante sana.
Tuna taarifa kwamba mumepokea kuna askari afisa jeshi wa jeshi la taifa la FARDC ambaye kajijengua kwa jeshi la taifa na sasa yuko nanyi huko katika kambi zenu za M23. Hizi taarifa ni kweli?
Hiyo ni kweli kabisa, sisi hatusemake uongo, kama tunasema kitu ni haki. Hello?
Nilikuwa nimekupoteza kidogo hapa na kupata. Nilikuwa nauliza kuna hizi taarifa za kusema kwamba kuna afisa wa jeshi la taifa la Congo FARDC ambaye kajijengua na sasa yuko na M23. Ni habari za kweli?
Ni habari za kweli, ni habari kabisa za kweli. Unajua kama sisi tunasema kitu ni haki, sio uongo. Ni nyingi sana wamekuja waofisier ya ngazi ya juu, tunaita na français officier supérieur, na wa officier subalterne, na wa sous-officier, na ba caporaux et soldats. Biko nyingi sana wanakuja kwa nyingi sana kabisa.
Wanakuja kwa sababu zipi wakati ambapo nyinyi mnakuwa mnapigwa na serikali?
Hakuna hata siku moja serikali ya Kongo hawezi tukupiga kabisa. Hiyo ni uongo kabisa. Hawana hiyo uwezo, hawana hiyo nguvu kabisa kupiga bana. Wanakuja kwa sababu gani? Tunasema wanakuja sababu ya mambo iko inapitikana ndani ya hiyo jeshi. Najua kama hiyo jeshi kabisa inakuwa maneno mbovu inapitikana ndani ya hiyo jeshi. Wajeshi wanakufa na njaa, hawana mavazi, mshahara iko, maneno iko nyingi sana ndani ya hiyo jeshi. Unaona kama wanaita wajeshi ingine tunaita wa mercenaires, wanalipa ngapi? Dola ngapi? Wa FDLR wanawalipa dola ngapi? Lakini FARDC wanakamata dola ngapi? Unajua kwamba inaleta huzuni sana. Wewe unaleta eti mzungu akuye kusaidia, unalipa kama mshahara ya ngapi? Lakini jeshi lako ya taifa iko na mshahara ya chini, anakufa na njaa, hana mavazi. Ubaguzi ndani ya hiyo jeshi, kufunga watu kiolela sababu ya sura yabo, ya kabila zao. Mambo hiyo yote inafanya eti watu ya Katanga, ofisi ya Katanga, ya Ituri, ya Nord Kivu, Sud Kivu, Manyema watoke nayo jeshi. Hata sehemu ingine Bakongo, watu biko na akili timamu wanaona eti hiyo sio tena jeshi, ni kitu ingine kabisa. Sababu mtu yuko jeshi ya taifa FDLR atakuwa kumpatia oda. Au banaita ba reserviste milicien au banaita kama wazalendo au kisi banaita, anaanza ongoza tena jeshi ya taifa. Hiyo vitu yote inafanya nini? Watu watoka nayo ndani ya hiyo jeshi kabisa.
Huko nyinyi mnakuwa na nguvu zipi za kuwafariji, za kuwafanya wabaki na nyinyi kabisa? Mna mshahara gani?
Hiyo swali nzuri sana. Sisi tuko na ideology. Sisi hatufate franga, mshahara, hatufate hiyo kitu, lakini tunafata kitu gani? Wakongomani wakuwe vizuri, watu waishi vizuri ndani ya nchi yao na heshima na kupendana. Hiyo ndio kabisa ni lengo yetu ya kwanza, inashinda hiyo pesa. Unaona kama saa mtu saa Colonel Biyoyo ametoka Kinshasa amekuja, mtu saa nani Colonel Bahati Balingene Saddam hii ya 21 Brigade RR amekuja, abakuja kutafuta franga. Mtu saa General yetu alikuja, unajua mzuri sana Tiger One kuja kutafuta franga. Watu biko nyingi sana wamekuja, haiko juu ya kutafuta franga, wanakuja juu ya kukomboa nchi kabisa.
Na tangu mlipoanza mtakomboa nchi, mnajipiga kifua kwamba M23 mna nguvu. Kwa nini sasa mwenei nchi nzima? Taarifa zinasema kwamba mnatandikwa na Sukhoi huko hadi mnapotea potea.
Hiyo Sukhoi ni kitu ya zamani, ya zamani. Hiyo sio kitu, sio tishio kwetu bwana. Hakuna ndege, hakuna hata drone, hakuna hata kitu yote hizi tutisha sisi M23.
Hakuna hata moja kabisa. Hiyo unasema sisi hatuwezi tawanika. Kama tunatawanika sasa, wakuje kamata Bunagana, wakuje kamata Rutshuru, wakuje kamata Kiwanja, wakuje kamata sehemu yote ambayo tunayo Kichanga. Hii yote mnasikiaka ni maneno ya buongo, wanawadanganya. Habana uwezo, habana uwezo hiyo kabisa. Sababu sisi tunagombania haki na Mungu, tuko pamoja na Mungu, na Mungu anatenda maajabu sana ndani yetu.
Mwishoni mwa mwaka uliopita Corneille Nangaa ameunda Alliance Fleuve Congo huko nchini Nairobi na mnakuwa mnashirikiana naye. Kuna taarifa hii leo kwamba inawezekana kafariki au kajeruhiwa vikali katika mapambano. Hizi taarifa zikoje?
Sasa kama unasema Excellence Nangaa ataenda kwa mapambano, unaona maneno watu wana, hii maneno sio hii maneno ya ujinga ujinga tu. Utamsikia atasema maneno, siku itakuja utasikia atasema tu, atasema masiku kidogo utamsikia.
Hivi mwaka huu nyinyi M23 mnataka nini? Plani zenu?
Sisi tunasema kwamba tunataka amani, tunataka amani ya Kongomani yote waishi vizuri ndani ya nchi, watu wapendane. Tunataka hiyo maneno ya ubaguzi ishi ikwame. Tunataka gisi maneno ya Wakongomani yote wanataka hii maneno kunapatikana ndani ya nchi yetu. Serikali ya Kongo haina nguvu, haina uwezo, inabidi ibadilishwe. Tunasema tunapenda refondation de l'Etat, gisi AFC tunasema Alliance Fleuve Congo. Hiyo maneno tunapatikana juu l'Etat iko faible, inabidi tupatie l'Etat nguvu. Sasa kutumika na l'Etat na batu ambao biko ndani ya hiyo serikali ni batu ambao tu biko pale juu ya kupora mali, abajali raia. Sisi tunapenda refondation de l'Etat, l'Etat akamate kabisa masharti zake, adumie raia, raia iishi vizuri ndani ya nchi bila ubaguzi na upendeleo, bila upendeleo, baishi kabisa ndani ya upendo, ili watu yote watumike kulingana na uwezo wao, watumike ili nchi iende mbele. Hicho tunapenda bwana.
Mahakama ya kikatiba yameidhinisha kilichotangazwa na tume huru ya uchaguzi kwamba Rais Felix Tshisekedi ameshinda uchaguzi na sasa amekuwa rais rasmi kwa mujibu wa mahakama hayo. Nyinyi M23 mna furaha gani baada ya matangazo haya ya korti kuu ya mahakama kuu?
Unajua, mimi na rais mmoja kabisa alisema maneno moja vizuri sana, namuita Jerry John Rawlings, ya alikuwa Ghana. Alisema kama raia wanagandamizwa kabisa na viongozi yao, na kama wale wa juge wanasema Cour constitutionnelle, wale watu yote wanasikilizana na wale watu wanaongoza nchi, wanakandamiza raia, inabaki tu solution moja kabisa. Solution moja ndio inabaki ni nini? Ni jeshi ikomboe raia. Alisema vizuri sana. Hiyo yote unasema nani? Hii vitu hakuna wale wa jeshi, hakuna cour constitutionnelle, yote wanatumika, hakuna société civile, yote wanatumika ajili ya serikali ya hiyo ya mtu unasema ile, siwezi sema hata jina yake. Hiyo sio uchaguzi, ni vitu inaleta haya ulimwengu, inaleta haya kabisa ndani ya ulimwengu. Hiyo sio uchaguzi, ni ubandi, ni vitu ambao mtu hawezi sema, ni vitu inaleta huzuni, inaleta haya. Manake leo banaanza sema kama banasema les élections à la congolaise, manake kufanya machaguzi sa Congo jua nini ya désordre, ya précipitation, ya mbwizi, maneno inapitikana, tuwezi sema ndani ya ndani, tusiwezi rudia ndani, inaleta huzuni na haya. Hiyo sio machaguzi, ni bubandi. Sisi hii maneno na wakongomani yote wanajua kwamba hawezi vote mtu saa Tshisekedi tena, hiyo ni bubandi. Na kitu tunasema article 64 unasema kweli, wakongomani yote batafungula macho, bawezi kubali hiyo maneno. Asante.
Kwenye profile yako kunaandikwa Le Lion de Sarambwe toujours aux effets. Unamaanisha nini? Simba gani huyu?
Tunasema toujours aux aguets. Hapana aux effets, unasema vitu gani?
Ozage, naam.
Tunasema les lions de Sarambwe, toujours les lions, hii jeshi ya armée révolutionnaire congolaise, donc tunaita les lions de Sarambwe. Tunafanya alliance leo, tunakuwa na AFC, Alliance Fleuve Congo. Donc kama tunasema Les lions, sali tuko les lions, unajua kwamba ni chef de la forêt. Hakuna vita hizi tushinda, hakuna ndege, hakuna drone, hakuna kitu hizi tutisha lolote. Sisi ni ba lion kabisa, ndani ya forêt tuko ba lion, hakuna kitu, hakuna jeshi ingine hizi tutisha. Sisi ni wanajeshi kamilifu, tunajua kufanya, tunajua kukomboa nchi yetu, kukomboa raia yetu. Ndio tunasema les lions de Sarambwe ni watu ambao wanapenda mabadiliko ndani ya nchi yao ya Kongo.
Felix Tshisekedi mwaka jana amekataa kabisa kuketi kwenye mazungumzo na nyinyi kama mlivyokuwa mnataka, na hivi baada ya kuidhinishwa, unafikiri kwamba atapata wakati wa kuzungumza nanyi? Na amesema kwamba atatangaza sasa vita.
Kama ni vita, yeye ajue vita. Haya pigaga hata yeye nini tuna topito, yeye haya pigaga hata topito, ajue vita. Ule ajue vita hata kidogo. Kama tunasema tunapenda amani, anasema apenda vita, ajue vita, tunajua vita kumshinda. Lakini kama unasema yeye tutazungumza naye, yeye ni nani? Yeye ni mtu gani? Ni mtu anaiba kura, ni mtu ambao anastahili kuongoza nchi. Yeye ni mtu gani? Tunakamata tu saa mtu yote. Ni mtu gani? Tshisekedi ni mtu gani? Ni mtu gani?
Sio rais wako.
Sisi hatujui kama ni yako. Mie hawezi kuwa rais yangu, hata kuwa rais yangu namna gani? Mtu anaiba kura, mtu anafanya anaiba kura, anakandamiza Wakongomani, mtu analeta mashine ya fasi yote na banyumba yao, wanavote na ndani ya banyumba yao, unasema ni rais. Rais ya nani? Ya vitu gani? Sisi hatujui kama ni rais, kama hatujui kama ni rais. Juu maneno gisi Kongo iko natembea, hatujui kama Kongo iko na rais. Ndio maana tunasema tunapenda mazungumzo, lakini kama wanakataa mazungumzo, sisi tunasema tutafanya nini? Tutachukua hatua nyingine bwana.
Meja Willy Ngoma, tunafika mwisho wa mazungumzo yetu kwa siku ya leo. Inawezekana una neno la nyongeza, karibu.
Nini ya kuongeza kuambia Wakongomani kwamba si Alliance Fleuve Congo tunapenda mabadiliko ndani ya nchi, tunapenda la refondation de l'Etat. Yote itapita, tunasema maneno yote iko napitikana ndani ya Congo ajili ya wa viongozi tunayo ni viongozi kabisa, habana busara, ni watu ambayo wanapenda kutajirika, wanapenda maneno nzuri nzuri, waishi vizuri, lakini raia kabisa hakuna kitu wanaweza fanyia kabisa wa raia. Ndio maana tunasema tunapenda la refondation de l'Etat. Hiyo maneno yote biko naona ndani ya Kongo inabidi maneno yote ibadilike. Ndio sisi AFC tunaipenda hiyo.
Na umehakikisha kwamba Corneille Nanga hakupata risasi, hakujeruhiwa, hakufa au unaficha aibu?
Sasa uko na nini, uko na jeshi gani hawezi kumugusa sehemu si tuko. Sasa kama baniua mimi, baniua wengine wataenda kukutana naye sehemu gani, fasi gani? Hiyo ni ndoto ya bubu. Hii ndoto utamsikia atasema masiku takuja.
Meja Willy Ngoma, tunakushukuru kwa muda wako, tunakutakia kila laheri na kazi njema.
Shukrani.
Shukrani.